Yo, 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 yo. Karibu sana kwenye Bayboy TV. This is Bayboy TV na hii hapa ni technology session ya Bayboy TV. Eh bana, karibu sana. Kama hujasubscribe, bonyeza maandishi subscribe hapo chini, alafu maisha mengine yaendelee. Eh bana, leo naenda kuonesha ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya simu yako iwe inaonesha mshale kama ule wa kompyuta, au kwa mtu ambaye kidogo ana experience ya Kiingereza inaitwa cursor, au unaweza ukaita pointer kwa namna nyingine. Namna gani ambavyo unaweza kuweka ile pointer kwenye simu yako ikaonekana kama kompyuta, utakapokuwa ukigusa unagusa na ile cursor au pointer hivyo, yani twende wote tukaone. Bana, hatua ya kwanza unakuja unafungua setting. Where is my setting? Wow, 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 wow. Setting imenipotea. Unafungua setting, where is setting, where is setting? Hii hapa. Ukishafungua setting, unakuja kwenye about phone, unakuja kwenye build number. Kuna kitu kimeandikwa build number hapa, hii option ya 4. Ukishapiga build number, natakiwa upige mara kadhaa ili uweze kuwa developer au uweze kuona option inaitwa developer option. Kwa hiyo piga kama mara 7 hivi kwa mfululizo. Ila mimi unaona nikipiga hivyo ananiandikia no need, you are already a developer. Kwa hiyo tayari ile option ya developer option washaiweka, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye build number, inatakiwa upige mara kibao kama mara 7 hivi ndio watakuletea ile option ya developer option. Kwa sababu mimi nishakuwa developer, nitapiga back. Kama unavyoona hii option nilikuwa naitafuta, hii inaitwa developer option kama unavyoiona hapa ya pili kutoka mwisho. Kwa mtu ambaye ni mgeni wa kuingia kwenye developer option hawezi kuona hiyo option mpaka aguse kwenye build number kama mara 7 hivi ndo anaweza kuwa developer. Kama hujanielewa utaandika kwenye comment section. Kwa hiyo kinachofuata hapo, unafungua hiyo developer option. Kama unavyoona imefunguka, ina vitu vingi, usije ukagusa kitu ambacho hukijui, utaharibu simu yako na utaanza kulalamika. Kwa hiyo usije ukagusagusa kitu ambacho hukijui kwenye developer option, kwa sababu hii option unakuwa unawasaidia waliotengeneza simu, unaongezea kama ujuzi. Kwa hiyo usije ukafanya kitu ambacho hukifahamu kuweza kubonyeza bonyeza tu. Kwa hiyo cha kufanya, unaingia hapa sehemu imeandikwa show tabs, unapiga tap, unaruhusu. Ukisharuhusu unarudi back. Kwa hiyo nahisi kila mtu anaona kila sehemu napogusa kanaonekana kadude fulani hivi kama kamduara. Ninapogusa screen kinakuwa kinaonekana. Kwa hiyo hicho hapo ni kama kipoint ambacho unaweza ukakitumia endapo unakuwa unafanya mambo yako, unakuwa kama kina point fulani. Kama unavyojua cursor ya kompyuta inakuonesha tabs ya mkono wako. Na kutaka ukitoa utafanya hivyo, utarudi setting. Nadhani kila mtu anakiona hichi kiduara, ninapogusa kwenye screen kinaonekana. Utarudi kwenye developer option. Ukisharudi kwenye developer option, wo. Ukisharudi kwenye developer option, utatafuta hii sehemu imeandikwa show tabs, alafu utazima. Nadhani kila mtu nikigusa hivi kwenye screen kila mtu aone tena ile tap au ile cursor tunaita cursor ya simu. Eh bana, mimi sina mengi ya kukwambia, ila ninachotaka ni kuemphasize ni wewe kugusa maandishi yameandikwa subscribe, afu kabonyeza hilo jina limeandikwa Bayboy hapo chini, ukaangalia video zote ambazo nimewahi kuunlock, video bora, video kali za kutumia simu yako. Sina mengi, usisahau kuniponda au kunisifia kwenye comment section. Bye.